Leo hii tuko hapa Singida kwa ajili ya kuutaarifu umma kwamba tutakuwa na maonesho ya 7 ya mifuko ya uwezeshaji pamoja na programu zake. Maonesho haya yanafanyika hapa Singida kwa takriban siku 7 na ni maonesho ambayo yanaleta taasisi nyingi zinazotoa mikopo na ruzuku kwenye masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na maonesho haya ni muhimu sana na tunayafanya kila mwaka, tunazunguka kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakaa pale kwanza kuhabarisha umma wa mkoa husika kuhusu fursa zilizopo za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye mikopo, lakini vile vile kuongeza thamani ya mazao, kupata mafunzo na vitu ambavyo wanavifanya. Maonesho haya ni ya 7 na tumekuwa tukiyafanya kila mkoa kama nilivyosema. Mwaka jana tulikuwa mkoa wa Kigoma, mwaka juzi tulikuwa mkoa wa Morogoro, tumewahi pia kufanya mikoa ya Arusha, Simiyu, Mbeya na Dodoma. Na kwa hivyo tunategemea kwa jinsi ambavyo tumefanya maandalizi na mkoa wa Singida, tumekuwa na kwa kweli na ukaribisho mzuri sana hapa Singida. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wenzake wote ambao wanamsaidia kazi hapa wametukaribisha vizuri sana. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa ya watu kushiriki vizuri na kupata huduma na fursa mbalimbali kupitia programu na mifuko ya uwezeshaji hapa nchini. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana mkoa na vile vile na kuwaomba wana Singida tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufahamu fursa ambazo zinatolewa na serikali yetu katika kutusaidia kwenye uchumi wetu binafsi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.